Mfumo wa asili wa kuuza bidhaa sokoni ambao hutengeneza kipato na ajira ni muhimu kubadilika kuendana na wakati ili kuongeza faida zaidi kwa jamii kiuchumi na kupunguza umaskini kwa kuzingatia usawa wa kijinsia. Ili kufikia azma hiyo, wahusika wote sokoni wanapaswa kujadiliana kwa uwazi juu ya fursa na vikwazo katika mazingira yao. Hata hivyo, kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vizuizi vya kijiografia na ufinyu wa muda, si wakati wote wafanyabiashara wa sokoni wataweza kukutana na kujadiliana mambo yanayowahusu ili kuyatafutia ufumbuzi. Hapa ndipo nguvu ya teknolojia inapochukua nafasi. Kobo Collect ni program tumishi ama application katika simu ya mkononi inayotumiwa na shirika la Equality for Growth linalotetea haki za wanawake sokoni katika mikoa 9 ya Tanzania. Application hii hurahisisha upatikanaji wa taarifa na changamoto sokoni wakati wote bila kujali vikwazo vya kijiografia.
Kwa hiyo ili upate taarifa za Mbeya, upate taarifa za Shinyanga, upate taarifa za Tanga, nyingine unapata zimeshapitwa na wakati. Wakaona kwamba wakusanye wanawake viongozi, manake kwenye hiyo mikoa 9 kila soko lina umoja wa wanawake. Kwa hiyo waliona kwamba wakusanye viongozi wanawake wote ambao wana simu janja ili waingizwe kwenye hiyo teknolojia. Inakuwa ni vizuri inapotokea changamoto ya aina yoyote unairipoti hapo hapo na EFG wanapokea changamoto ambayo inakuwa ni freshi.
Taarifa nyingi zinazoripotiwa kupitia Kobo Collect zinahusu ukatili wa kijinsia, mashambulio ya aibu kwa wanawake na hata ukatili wa kiuchumi. Viongozi wa masoko na wale wa halmashauri hufikishiwa taarifa zinazotolewa kupitia app hii ili kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu wa jambo husika.
Mimi ni mmojawapo wa maadmin kwenye hiyo system ya Kobo Collect. Nikichukulia mfano mmojawapo, kuna mama mmoja siku moja alishawahi kuripoti kwamba kuna mwanamke amefanyiwa ukatili wa kiuchumi, ameweza kuondolewa kwenye eneo lake la biashara ghafla. Kwa hiyo baada ya ile taarifa kuipata sisi kama ofisi, timu iliweza kuondoka ya ofisini kwenda kwenye eneo la hilo soko kwenda kufuatilia. Wakasema kwamba huyu mama alikuwa ameenda kujifungua, kwa hiyo alikuwa hayupo muda mrefu, kuna vitu vingi hajalipa, kwa hiyo tuliona tumfukuze.
Hilo kwa kweli bado ni changamoto, kwa sababu halmashauri wanavyosema ukiwa haupo ni lazima ushuru ulipe. Watu wa masokoni wengi wana mtazamo ule wa kusema ushuru hauna deni, kodi ndio huwa ina deni. Kwa sababu mtu ameenda nyumbani kujifungua, amekaa matente miezi 3, anarudi unamwambia alipe ushuru, anaitoa wapi na hajafanya biashara?
Mtoaji wa taarifa hii kupitia Kobo Collect alikuwa Mariam Rashid, mfanyabiashara wa soko la Kigogo Sambusa, Dar es Salaam, na pia ni msaidizi wa sheria sokoni.
Sasa hii taarifa ambayo hata mtu akiwa hayupo sokoni anatakiwa alipe ushuru, hiyo ilikuwa imewachanganya wafanyabiashara wengi. Isitoshe hata huyo mama akajikuta anadaiwa nani ushuru, na muda huu alikuwa nyumbani na amerudi. Sasa mimi kama msaidizi wa kisheria katika kumsaidia kwangu nikawa naona kwa nini, mbona hata hii serikali mtu akienda maternity leave wanampa miezi 3 na siasa hata kumlipa wanamlipa ili awe ale yule mtoto. Huyu karudi anaambiwa kizimba kinahitajika, haiwezekani. Baada ya kuongea na uongozi wa soko na kupeleka taarifa EFG, kama taarifa kama kwenye Kobo nimeipeleka, lakini na vile vile tukashauriana, tukaongea na uongozi wa soko. Mwisho wa siku yule mama alirudi na kuendelea na biashara.
Je, ilikuwa bahati tu kwa mama huyu kupata watetezi ama ni jambo linaloweza kufanyika pia kwa mtu mwingine anayekuwa na dharura inayomfanya asiwe sokoni kwa muda fulani? Victor Rugemalila ni afisa masoko wa halmashauri ya manispaa ya Ilala.
Kimsingi ni kwamba kama kuna mtu anapata matatizo yoyote yale, ukiacha hiyo mama alikuwa mjamzito, pale katika masoko yetu kuna wale viongozi wa masoko, viongozi ambao ni wenye viti wa masoko ambao wanawachagua wao. Hawa ndio wanakuwa kama jicho letu kujua wale wadau wamepata challenge gani. Kwa mtu ambaye labda hakuwepo, kama labda ni mjamzito au ameuguliwa au yeye mwenyewe kaugua, Tunategemea hiyo taarifa itapatikana kwa wale watu ambao wamemzunguka, na huyo mwenyekiti wa soko atakuwa na taarifa hiyo, na sisi tutaipata hiyo taarifa, tutamuexecute mtu huyo.
Kwa kuwa sokoni ni mahala ambapo hutengeneza kipato na ajira kwa watu wenye uchumi mdogo, ni muhimu mifumo yake kuwa rafiki kwa wadau wake ambao ni wafanyabiashara kwa faida ya jamii kiuchumi na kupunguza umaskini kwa kuzingatia usawa wa kijinsia.